Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii na mwanamitindo mwanamama Jacqueline Wolper bana kumtumia ujumbe mzito msanii mwenzie wa upande wa maigizo. Hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart bana. Hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi bana kumchafua mwanadada Wema kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Wema ana laana ya mamake mzazi na ndio maana anaendelea kusalia bila kuwa na mtoto. Lakini pia Wema alitoa ujauzito mingi, kwa maana kwamba mimba nyingi sana Wema alizitoa, na ndio hiko ambacho kinapelekea mpaka hivi sasa bana kukosa mtoto. Lakini vile vile Wema anadharau, amekuwa akidharau sana watoto wa ndugu zake. Kwa hiyo Mungu amempiga laana kutokana na hiyo dharau ambayo amekuwa akionesha mara kadhaa kwa baadhi ya watoto wa ndugu zake. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, ambayo imemuibua msanii mwigizaji, hapa namzungumzia mwanadada Jacqueline Wolper, na kumtumia ujumbe mzito mwigizaji mwenzie Wema Abraham Sepetu juu kile ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi. Kabla sijakuzogezea huu ujumbe ambao amemtumia mwanadada Jacqueline Wolper bidada Wema Abraham Sepetu, nikukumbushe tu ya kwamba haya yote ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii ambayo alimuibua mwanadada Mange Kimambi alianzisha mwanadada Wema Abraham Sepetu juzi kati huko Dodoma. Wema bana alizungumza kusema kwamba kwa sasa tayari ameshachoka, kwa maana kwamba umri umeenda na sidhani kama anaweza tena kupata mtoto, na hiki ambacho Mungu amekifanya kwake sio kama anamlaumu, kwa sababu siku zote kazi na mipango ya Mungu huwa havina makosa. Kwa hiyo anashukuru Mungu kwa hiki ambacho kimemtokea, kwa maana kwamba amehangaika vya kutosha bila kupata mtoto na sidhani kama kwa sasa anaweza tena akapata mtoto. Kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Wema, wako mashabiki ambao kiukweli walidondosha machozi kama vile kumuonea huruma mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa haya ambayo amekuwa akiyapitia. Lakini kwa upande wa mwanadada Mange Kimambi kama vile ilikuwa furaha hivi kwa upande wake na kuendelea kutoboa siri kama vile kumchafua hivi mwanadada Wema kwa kusema kwamba Wema alitoa mimba sijui nyingi za baadhi ya wasanii, lakini pia sijui Wema anadharau, amekuwa akidharau watoto wa ndugu zake, mara akizungumza kusema kwamba sijui Wema Abraham Sepetu analaana mama yake, kwa sababu mara kadhaa mama yake amekuwa akilalamika mtandao wa kijamii kwamba Wema hamsikilizi, Wema anamdharau mama yake, na kubwa zaidi ambalo Mange alizungumza kuaminisha mashabiki kwamba Wema anadharau, kipindi fulani hivi mama yake Wema alishatangaza kusema kwamba hamtaki mume wa Wema, hapa anamzungumzia bwana mkubwa Whozu, lakini mpaka hivi sasa Wema bado yupo katika mahusiano na Whozu. Kwa hiyo hii inaonyesha namna gani ambavyo Wema anamdharau mama yake. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya kauli ambayo alizungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu huko Dodoma bwana. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, haya ambayo amekuwa akiendelea kwa mitandao ya kijamii akimkabili mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa siku ya jana bwana, kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Jacqueline Wolper, mwanamitindo lakini pia mwigizaji wa Bongo Movie bana, ameamua kumtumia ujumbe mzito mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart, kama nilivyokuambia hapo mwanzo. Nikusogezee tu ujumbe ambao ameuandika mwanadada Jacqueline Wolper kutokana na hiki ambacho kinaendelea kinachomhusu mwanadada Wema Abraham Sepetu. Jacqueline Wolper bana ameandika kusema ya kwamba shoga yangu Wema Abraham Sepetu, nimekuwa na wewe kwa muda mrefu, nimekuwa na kufahamu kwa muda mrefu, na itoshe tu kusema kwamba nakufahamu vizuri kwa sababu tumeshafanya kazi nyingi sana. Hiki ambacho tumekizungumza ni kama vile kujikatia tamaa, na mimi sikukuzoea hivyo. Wewe ni mwanamke shupavu, ni mwanamke ambaye huwa haukatagi tamaa. Sasa kwa hili ambalo umelizungumza, itoshe tu kusema kwamba nakushauri shoga yangu ya kwamba endelea kumwomba Mungu, umri bado, kwa maana kwamba lazima utapata mtoto. Tuna siku ambayo utakayopata mtoto, mimi kama rafiki yako wa karibu, mimi kama mtu wako wa karibu, naahidi ya kwamba kwanza kabisa utakuwa ndani, kwa maana kwamba nitakuhudumia kwa kila kitu mpaka pale ambapo utakapokuwa sawa, kwa maana kwamba hii inaonyesha ni namna gani ambavyo na kusapoti kwa kile ambacho umekipitia kwa muda mrefu, na nafahamu namna gani ambavyo maumivu anayapata mwanamke ambaye hajapata mtoto, kwa sababu sisi wanawake tumeumbiwa watoto, kwa maana kwamba tuzae ili tuweze kulea familia zetu. Lakini kwa upande wako shoga yangu, umekaa muda mrefu bila kupata mtoto. Sasa usiwe unawasikiliza hawa ambao wamekuwa wakizungumza kwa mtandao wa kijamii kukukatisha tamaa juu ya ambayo amekuwa akiyafanya. Nafahamu ya kwamba kuna wengi ambao wamekuwa wakikukatisha tamaa kupitia haya ambayo wanayapitia, lakini itoshe tu kusema kwamba yapo makubwa ambayo amekuwa akiwapitia watu, kuliko hata hili ambalo wewe unalipitia, na Mungu amekuja kuwafunulia hapo baadaye. Mfano mzuri, vitabu vitakatifu vinaeleza zamani kabisa Ibrahim alikuwa na mke wake, ambapo huyu mke wake Ibrahim bana alikuwa akisalia bila kuwa na mtoto kwa muda mrefu sana mpaka anazeeka, lakini Mungu alivyomwema alimpatia mtoto mwanamke wa Ibrahim wakati umri umeenda kabisa, ambapo watu wengi hawakuamini kwamba mke wa Ibrahim anaweza akapata mtoto, lakini akaja akapata mtoto. Sasa kwa nini wewe ukate tamaa mapema hivi? Ni kauli ambayo ameiandika mwanadada hapa, namzungumzia Jacqueline Wolper, kama vile kuguswa hivi na hii tabia ya mwanadada Mange Kimambi kumchafua chafua mwanadada Mange Kimambi, amini mwanadada Wema Abraham Sepetu mitandaoni, lakini pia baadhi ya mashabiki kama vile kumdhalilisha hivi na kumdharau mwanadada Wema kutokana na tatizo ambalo analo la kutopata mtoto, mpaka kufikia hatua Wema kuzungumza kauli kama hiyo. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao ameutuma mwanadada Jacqueline Wolper kwa msanii mwenzie Mwanadada Wema Abraham Sepetu kutokana na haya ambayo amekuwa yakiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kama vile Wema kujikatia tamaa bwana. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na mpaka hivi sasa bana Wema bado hajajibu huo ujumbe mwanadada Jacqueline Wolper, huenda akaujibu. Na sio tu huyu mwanadada Jacqueline Wolper, wasanii wengi sana wa kike hapa nchini kwetu Tanzania, ikiwemo mwanadada Aunty Ezekiel, ikiwemo Shilole na wasanii wengi wa kike wamekuwa wakimplease mwanadada Wema asio anazungumza haya kwenye mitandao ya kijamii, aamini tu katika Mungu yote yanawezekana. Lakini wapo mashabiki ambao wamemshauri mwanadada Wema Abraham Sepetu kusema kwamba wako wachungaji hapa Tanzania ikiwemo Bwana Mkubwa Mwamposa huwa anasaidia watu sana katika swala zima la wao kubeba ujauzito. Kwa nini Wema asiende kuombewa kwa Mwamposa? Au kama sio Mwamposa, ziko hospitali kubwa ambazo huwa zinadili na masuala ya vizazi kwa upande wa wanawake. Sasa kwa nini Wema asiende huko ili waweze kupata tiba, labda huenda ikamsaidia akarudi katika hali yake ya kawaida kuliko kujikatia tamaa. Lakini wapo wa mashabiki pia ambao wamemwataka sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Mange Kimambi haya ambao unazungumza ndio ambao anamfanya mwanadada Wema huenda kukata tamaa kwa mitandao ya kijamii, kwa sababu mara kadhaa umekuwa ukimchafua kwa mitandao ya kijamii Wema ya kwamba sijui apate mtoto, sijui analana na mengi ambayo amekuwa akiyazungumza kama vile kumdhalilisha hivi mwenzio. Sio vizuri, huyu ni mwanamke mwenzio, wewe umebahatika kupata watoto, basi hebu heshimu hiki ambacho kinaendelea kwa mwenzio, kwa sababu inakuwa kama vile dharau, inakuwa kama vile unamdhalilisha hivi mwenzio. Ni kauli ambayo amezungumza mashabiki. Lakini yupo shabiki ambaye kama vile ameunga mkono kile ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kwa mitandao ya kijamii, naye pia ameandika kusema kwamba hiki ambacho anapitia Wema bana ni kitu ambacho amejitakia mwenyewe. Sisi tunaungana na Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi alikuwa na ukaribu sana na Wema na anamfahamu vizuri Wema kuliko mtu yoyote, kwa maana kwamba hiki ambacho angezungumza kusema kwamba Wema ujana ndio ambao ulikuwa ukimsumbua kipindi hiko, amekuwa akitoa mimba, na tumeona hata Steven Charles Kanumba kabla hajafa alilalamika sana kwa jamii na alimpa laana Wema ya kwamba hataweza kuzaa kwa sababu alitoa ujauzito wake. Lakini pia hata Diamond naye pia alikuwa akilalamika mtu jamii kusema kwamba Wema alitoa ujauzito wake, kwa dhahiri kwamba haya ambayo anapitia Wema ni mambo ambayo akayataka yeye mwenyewe. Kwa hiyo hivi sasa sio kama Wema hana mtoto, anaye mtoto wake ambaye ni mbwa wake Manu. Kwa hiyo aendelee kumlea huyo Manu kama mtoto wake, wala asiwe anatia huruma kwenye mtoto jamii, kwa sababu hata akitia huruma haitasaidia, kwa sababu haya yote ambayo anayapitia ameyataka mwenyewe. Na kama alivyozungumza, sio kwamba kila linalomtokea mwanadamu huwa limepangwa. Kwa hiyo hili limepangwa kwa upande wake, kwa sababu yeye alitoa mimba mwenyewe, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye aliyekuwa akimforce atoe mimba, kwa sababu Mange alimshauri mara kadhaa kwamba asitoe mimba, lakini hakumuelewa. Ni kauli ambayo amezungumza ushabiki kuonekana kwamba haya ambayo anapitia Wema ni mambo ambayo amejitakia yeye mwenyewe. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Faruku Media, nini ambacho unaweza kumshauri mwanadada Wema Abraham Sepetu kutokana na hii kauli ambayo ameizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hataweza kupata tena mtoto? Lakini pia nini ambacho unaweza kumshauri mwanadada Jacqueline Wolper kutokana na huu ujumbe ambao amemtumia mwanadada Wema Abraham Sepetu? Unaungana na Jacqueline Wolper kuamini kwamba kuna siku ambayo mwanadada Wema Abraham Sepetu atajipatia mtoto kweli? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more up.